Chapia tena Yesu makofi. Chapia tena Yesu makofi. Amena. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Tena sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Simama kwenye miguu yako tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Injili iliyoandikwa na Mathayo, sura yake ya 8 mstari wa 15 hadi 16 yake. Karibu soma.
Tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 15 hadi 16.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akamgusa mkono,
Yesu akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka
homa ikamwacha, naye akaondoka, akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni,
Ipokuwa magharibi,
wakamletea wengi wenye pepo,
wakamletea watu wengi wenye pepo.
Akawatoa pepo kwa neno lake.
Ilipofika magharibi ya leo, Yesu anakuja kuondoa na mapepo katika watu ambao wanafungwa kwa jina la Yesu. Endelesha.
Akawaponya wote waliokuwa hawawezi.
Akawaponya na wale wote walikuwa hawawezi. Ndilo neno la Bwana. Amen.
Amen.
Endelesha kusoma katika kitabu hiyo 28 tu 34, 8 28 34.
Tunasoma ile ile kitabu ya Mathayo sura ya 8 28 hadi 34.
Ndiyo.
Naye alipofika ngambo katika nchi ya Wagerasi,
Yesu akafika ngambo ya mji wa Gerasi,
watu wawili wenye pepo
Ndiyo.
walikutana naye,
Watu wawili wenye pepo walikutana naye,
wanatoka makaburini,
wale wanatoka makaburini,
wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile.
Hata mtu asiwepitia njia ile.
Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nao wewe, mwana wa Mungu?
Wakapiga kelele wakisema, tuko na nini na wewe, Mwana wa Mungu?
Je, umekuja kututesa kabla muhula wetu?
Je, Ndiyo.
Basi
Basi
alikuwako mbali nao kundi la nguruwe wenye kulisha.
Achia pale, tuchapie Yesu makofi. Soma katika kitabu cha Marko Mtakatifu, Marko sura yake ya 5 25 31.
Tunasoma Marko sura ya 5 25 hadi 31.
Ndiyo.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12,
Na mwanamke mwenye kutoka damu miaka ngapi?
12,
12.
Na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi.
Arudia pale, aliteswa
Aliteswa siku mingi, kwa mikono ya matibabu wengi,
siku mingi kwa mikono ya matibabu wengi,
amegharimiwa vitu vyote alivyokuwa navyo,
bali munyang'anya, amebebwa kila kenye alikuwa nacho,
kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa tu mbaya.
Hali yake ilizidi kuwa tu mbaya.
Aliposikia habari za Yesu,
Yesu, ule mwanamke aliposikia habari za Yesu,
alipita katika mkutano,
alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikaligusa vazi lake tu nitapona.
kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikaigusa vazi lake tu nitapona. Mara chache,
Maana chemchemu ya damu yake ikafanya nini?
mara chemchemu ya damu yake Ikakauka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Nasema na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Salimia aliye pembeni yako, mwambie jambo. Leo ni habari njema, habari ya uponyaji na ufungulifu. Ambia aliye pembeni yako ni habari za uponyaji na ufungulifu. Na bebiko nje waambiane tu vile ni habari za uponyaji na ufungulifu.
Maana Mungu wetu hana mpaka, atafungula na wa nje na wa yulu na wa chini. Kila mtu atakuwa anaguswa leo kwa jina la Yesu Kristo. Sifa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa kuona wageni wametutembelea. Mungu akubariki ambao uko mgeni. Najua Mungu atabadilisha maisha yako leo. Kuna kitu Mungu atafanya kiko tofauti. Mimi ni Reverend Pastor Moise Magaju, ni msimamizi wa Communauté Ceremo. Mungu akubariki. Hallelujah. Ninashukuru kwa kuwaona nyinyi nyote mnakuya ku rendez-vous ya Mungu. Na hapa ninataka nikuhakikishia kwamba tu seras visité au nom de Jésus. Najua nilipokuwa nikiomba Mungu akaniambia alama ya kwanza ndakuonyesha kama ndakuwa pale mvula itanyesha, lakini haitanyesha ya mingi. Nikasema sawa basi nione. Saa ilianza ikanyesha, nikasema alama ya kwanza. Alama ya pili Mungu akaniambia kila tafika humu hana kitu atakuwa na kitu. Hallelujah. Na mimi naamini kama ile kitu kitafanyika leo. Kitafanyika tu. Bakatale baitike kitafanyika. Baloge bakatale kitafanyika tu. Najua ya kwamba walikuambia kwamba kuna mkutano, kuna mtu ambaye anaandaa mkutano ya ufungulifu na uponyaji. Ulikuwa nawaza ni kipapa kia mnene kia mingi, njoo mie ule misi pezesa 30 kilo. Hatuna niona hivi. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Lakini niko mdogo, lakini katika ulimwengu wa roho niko mkubwa sana, niko wa mingi. Na ile umingi utaiona tu leo katika jina la Yesu. Ambia aliye pembeni yako leo kuna kitu kitafanyika. Mwambie kitafanyika maisha yangu. Haiko maisha yako, ni maisha yangu mie. Mwambie maisha yangu kuna kitu kia Mungu atafanya kitofauti. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Tuko hapa katika somo inasema uponyaji na ufungulifu wa maisha. Prince amemaliza kusema hapa, hakuvimaliza vyote, ni vya nguvu. Alikuwa anawaza bwana mwaregistre iko sasa. Aliogopa na wengine. Ushaona mtu anazaliwa na ajue baba yake lakini anamuonaka. Anakuambia njoo huyu. Anakomala na mkutana na mlogota kwenye walimtupa. Sifa kwa Bwana. Kama Mungu anakuambia kitu, itika kitu kenye anakuambia kibakie. Maana huyu baba nilimwambia usiende Beni. Oh no no, je suis gradué, je dois travailler. Hivi ya Mungu havitanifaa kitu. Nikamwambia sawa baba, Mungu akufungulie njia, jiende zako. Akaenda zake na akapata zake kule. Sifa kwa Bwana. Na aliporudia akakuwa sekretari mpaka leo. Wala Mungu iko namwambia nakupa biro ya kabambi. Sasa alifika Beni akaniambia papa, unabili vala mwili. Nikamwambia Mungu hakubariki mtoto wangu, lakini ulijiendea yako. Sifa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika akabebwa vyote na madrua zake, wakakuwa wanamuita prince na hatujui iko prince kunini. Nikamwambia mtoto wangu Héritier, acha ile jina, haurizi kitu. Na Mungu akasaidia akaitoka hapo. Kuna majina tunaweka sawa héritier, hatujui kama tuna hérité pombe, kama tuna hérité nini. Tunavifanya vile tu. Jina walitupatia héritier. Baba anakufa hakuachie na kitu, lakini anakuachia madeni. Apres madeni na madeni zalikamata ni za pombe tu. Unarizi madeni na nyumba hana, unarizi vya bongo. Hatuko pale. Lakini prince alikuwa anaitwa jina prince. Sasa tena mshagalusa na hakuna vya anashagalusa hako. Aha. Sifa. Vitu Vinakuwa nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna vitu viwili tutazungumza, mtu ambaye anagonjwa na mtu anafungwa. Ni watu wanafanana sawa. Magonjwa ni prison. Na umaskini nao ni prison. Na mapepo inaleta vile vyote. Sifa kwa Bwana. Hakuna kitu kenye mapepo inapokufikia inaleta vitu viwili maisha yako. Kitu cha kwanza inakufanyaga prisoner. Ni bongo. Lakini kila mwenye iko humu ambaye anafungwa atafunguliwa kwa jina la Yesu. Ninaongea atafunguliwa kwa jina la Yesu. Biblia inasema kuna mama mmoja ambaye alikuwa mgonjwa. Mnajua hiyo historia sana ambayo mnaihubiriwa sana, lakini ngoja mimi nikwambie kitu kimoja kupitia ile kitu. Biblia inasema kwamba ule mama alikuwa mgonjwa. Sema mgonjwa. Kia kwanza kenye ule mama alifanya, alipoteza kila kitu. Magonjwa ni kaburi ya pesa. Ukisema unagonjwa ni kusema kuna kaburi zinaanza, pesa zinaendaga kumadawa zenye haujui ziko zinaenda wapi. Tena wewe peko nazikulaka hakuna muona zikula naye. Bwana asifiwe. Hakuna mkoshi za magonjwa ikuye na hauna kitu, utakuwa naangalia na unashika mihali kila mtu motaona. Bwana asifiwe. Ule mama alipata malali ya kutoka damu. Biblia inasema alimaliza miaka ngapi? 12 akitoka nini? Humu namo kuna mama alimaliza miaka ngapi? Akitoka nini? Alipokutanana na Yesu, Yesu akafanya nini? Chapia Yesu makofi. Ni kusema ule Yesu akingali hapa, yeye yule jana hata milele, kama alivyosimamisha damu ya mama kisha miaka 7 akivuja damu, naye na wewe leo Mungu atamaliza maisha yako ama probleme yako plito kwa jina la Yesu. Haleluya. Ule mama alikuwa anasema hapa, sitasema mama wa Biblia, lakini niseme mama wa miaka 7. Bwana asifiwe. Kenye bina shangala, ule mama kila alikuwa anamsaidia anafanya. Haleluya. Hakuna mkoshi saa ile. Mwenye alikuwa anawaza atakukamata en charge, na yeye anafanya nini? Na mwanganga mwenye atakufanya nini, atakutunza na anafanya nini? Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na pastere wa kumuombea na anafanya nini? Alipoteza bandugu, akapoteza pesa. Kila mwezi alikuwa anapoteza pesa ngapi? Mnaikumbuka? Pesa ngapi? 2000 par semaine wala par mois? Par semaine. 2800 par semaine. Jina la Bwana libarikiwe. Donc, imagine ule mtu magonjwa, ye peke yake anajiombea lufu na lufu inakataa, namwambia hawezi kufa mpaka utese mwingine. Bwana asifiwe. Sifa kwa Bwana. Ule mama alisema hapa alikosa na wakuambia jambo, akapoteza kila kitu, akaacha watoto, akasema maisha yangu inafanya nini? Inaisha. Omwe niende Rutshuru, nitoke Rutshuru niende wapi? Alikosa nani atamsaidia, lakini Bwana alimlokalize, akamtosha kule kwenye alienda, akamfikisha hapa. Haleluya. Ambia aliye pembeni yako, jipe moyo. Probleme hauna. Wewe bilishaisha. Chapia Yesu makofi. Tukifundisha mama wa Biblia, utakuwa unawaza tu vya Biblia. Tuko tunafundisha wetu hapa. Na asimame. Nilikuwa nasema na iko naona watu waone kama ni yeye. Njoo ule mama. Bwana Yesu asifiwe.
Elle avait perdu ici, ikala mama, baisha jikonea yeko. Elle avait perdu tout ce qu'elle avait. Yote alipoteza. Alipoteza pesa, alipoteza manyumba, alipoteza magari, alipoteza na bandugu, akapoteza ndugu wa kumsaidia anafanya nini? Anakufa. Mwenye na munganga naye wa kumsaidia anakufa. Wa kusema atamuopere anakufa. Wa kusema atamuombea anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana naambia watumishi msikwe mnakaramukia karamukia kwa kuombeana. Hey. Haleluya. Bwana asifiwe. Alipofika mubiro nikamwambia mama, tu n'es pas malade. Oro yeye anawaza kama nikifika pale sasa muone huyu pastor na anataji kendea yake. Sifa kwa Bwana. Biblia inasema ule mama naye aliishi kama yeye, akakosa aende asaidiwe na nani? Papa, mtu mwenye iko nao akumsaidia anafanya nini? Na wa kumuombea, na wa kumponya, wa kumtunza. Haleluya. Haleluya. Vile vyote vilikuwa ni nini? Ilikuwa ni shetani anampatia mwenye vinafanana sawa magonjwa ili mtesi. Nataka niambie mtu mmoja hapa, kila shetani mwenye iko naleta magonjwa ili kutesa itamrudilia kwa jina la Yesu. Leo itamrudilia kwa jina la Yesu. Amen. Ambia aliye pembeni yako, sitakufa hii mwaka. Mwenye atanitabiria kifo yeye ndio itamubana. Maana nimepata ushindi. Nimeamini Yesu Kristo. Nimefika kwenye iko na atatenda maajabu kwangu. Sema atatenda maajabu kwangu. Atatenda maajabu kwangu. Sema atatenda maajabu kwangu. Kama unaamini hilo, mchapie Yesu makofi. Hallelujah. Est-ce qu'on unasikia ile vitu? Ingekuwa uliza ingekuwa ungevaa. Amen. Huyu mama naye wa 14 combien? 14 miaka ngapi? 6. 12 ans. Mmoja iko na 14 maladi wa 12, mwingine wa seta wa kutoka damu. Ambia ile pembeni, Mungu iko hapa. Hallelujah. Hallelujah. Imagine na batoto yake sasa wanamwambia nguo gani njoo tavalaka sasa tukuvalishake, so hivi unataji kofia yako. Ni kusema balishafika kumwisho. Mwanadamu anakuweza kufikisha mwisho, lakini Yesu yeye ndio anaanzia pale. Hallelujah. Hallelujah. Imagine biko wanafika mu diabete X, donc iko rouge, haiwezi tena. 600, 650. Bwana asifiwe. Tension njo ya mwisho nayo. Ifo bamwebe wapi mumbomboni? Bamuongezee pumuzi. Hallelujah. Ambia aliye pembeni yako, mtu akikuloga na ukimjua, jikazo mpige mangumi. Umpige tu mangumi. Imagine bamuloge bilo sa 30, bamuloge sa 30 kilo na wakunyangula haiko. Esko naona sa 30 kilo kisiko yapata sake ngapi? Presque sake tatu za sima, sake ya birai. Bwana asifiwe. Ambia aliye pembeni yako, mtu mubaya ni mubaya, na kama namjua ndamufyeka leo kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Ule mama alipoteza kila kitu. Na huyu mama yetu hapa alipoteza kila pesa, akapoteza. Imagine mtu alikuwa anaweza shinda mu ambulance. Jua anajua kama Queen Flame batamuita arudie wapi? Musweze intensive. Anaenda Burundi anawaza njoo ndakufia kazi sirdoze na kudoze haiko. Ule mama naye akasema nikunywe permanganate nikufe na kukufa afe nini? Hai. Ndio niko nakwambia hata mwanadamu hana uwezo kwa ajili ya maisha yako. Nasema wote wanaweza kukuloga na kukutafuta, lakini hawana uwezo kwa ajili ya maisha yako. Alijitakia kifo, haikuwezekana. Haleluya. Ni kusema alikuwa ndio anasema kudesespere. Si ni kweli? Alikuwa isha desespere, nikikufa amina naanza laga watoto. Sana fika mbiro mimi namwambia mama ni permettre nikuchape, maana vya mimi niko naona sijue kani vya kweli. Tukafanya sasa sklete, nikamwambia hivi yote njoo uko nasema unagonjwa, mehabigonjwa. Akasema ema papa unasema nini? Niko natembea hapa na dawa. Kaambia inaisha. Haleluya. Haleluya. Ubisikia lakini visikufikie. Bwana asifiwe. Kansere aliziba. Banataka kukata hayo. Uko na moyo yako inavimba. Uko na vivimba ku cerveau, uko na vivimba ku pancreas. Mare hazitumike tena. Donga hauko tena. Lakini ashukuriwe Mungu. Ashukuriwe tena Mungu. Ashukuriwe tena Mungu. Alipomwambia haugonjwe, akaleta nini? Solution, akapona kwa jina la Yesu. Haleluya. Ambia aliye pembeni yako, haukuwewe humu bure, tunajua vile unafuata humu. Hey. Amen. Akapona, maana Yesu alikutanana naye akamponya. Ule Yesu akingali aliniambia kila mwatakuyo mwatagopona. Na iye naamini kama utapona kwa jina la Yesu. Nasema utapona kwa jina la Yesu. Mtu mmoja mwingine, Biblia inasema Yesu yuko anatembea na kutana na watu wawili wanaishi maisha kwa makaburi, wako wana nini? Wanafungwa na mapepo. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipowaona akawasikilia huruma. Walakini wa ndugu yake walimtupa wapi? Nje ya mji. Bwana asifiwe. Kupitia hali unapitilia, unaweza kuwa watu wanakukatala. Ile hali hakuna mwenye alikupa hayo na ukuiprefere, mimi najileta tu. Lakini watu wanafanya nini? Wanakutupa nje ya mji. Kuna yule ambaye tunaye ni Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye analogotaka mtu kuyalala, anamuweka tena katikati ya watu. Biblia inasema ya kwamba alipomuweka kwa barabara, akamtosha kwa barabara, akamwambia rudia wapi? Kwenye watu wiko, uwaambie mambo umepata. Sikiza nikwambie, wale waliokutupa na kukatala, Yesu Kristo Mungu wangu ambaye ninaomba hapa atakurudishia kibali, atakurudishia kila kitu chenye ulipoteza. Na wale waliokutupa, waliokukatala watakuja kukwambia, tunakuja kukwambia sasa. Sifa kwa Bwana, sifa tena kwa Bwana, sifa tena kwa Bwana. Nilipogundua habari zile, nikakutana ya kwamba kuna wale ambao watu wanateswa sana na wanateswa na wengine. Bwana asifiwe. Yesu kisha kumponya wale watu wawili, Biblia inasema bakaenda ambia Yesu, ututokee mwai mwingine. Na mie vita yenye mimi naweza pata juu ya kuwaombea na kuwafungula. Oh, baseme jina wanataka, lakini mimi ndafanya yaliyoniita hapa. Haleluya. Vyenye utaona hapa utabishangala.
Maana Mungu aliyeniita atafanya kitu na wewe. Atakufungula hapa leo. Atakupatia kila kitu ulipoteza. Atakuinua tena. Atakufungulia njia. Atakuweka karibu na watu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nilipokuwa nikisoma nikagundua hivi vitu viandike haraka kama uko unaandika. Mtu mwenye anagonjwa ni mtu mwenye anapotezaka espoir ya kuishi. Anapotezaka nini? Matumaini. Hakuna mtu mwanagonjwa kakwenda kwambia ndapona. Kunaonekanaka kila mtu ni kusema magonjwa yakifika maisha yako, kenye na kutoshaka kia kwanza ni kukutosha tumaini ya kuishi. Amen. Lakini Yesu akikutana na wewe anakurudishaka tena tumaini ya kuishi. Sifa kwa Bwana. Kitu kingine, mtu ambaye anagonjwa anadharaulikaka sana. Ni juu ya nini? Anakubebaga kwenye wewe unashikata, unafanya vyenye unapenda. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, mtu yote ambaye anagonjwa, kitu cha kwanza kile kinafanyikaka kwake ni madharau. Sema madharau. Mgonjwa banamkulisha sabebe, banamunawishaka, banamudharau mpaka kunivo zero. Amen. Mtu akikuletea chakula mara tatu anakuambia unauzi, unatesa, unasumbua watu. Mkingali munaenda kumuona, saa kufa tuache huru. Madharau. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anagonjwa inaleta kaoneo. Mtu hangekuonelea, anakuonelea wakati ya magonjwa. Bwana asifiwe. Sasa mfungwa yeye. Amen. Haleluya. Mtu ambaye anagonjwa anapotezaka kwa kuwaza atapata. Atapata uzima na hana uzima. Sio kama unanisikia. Mtu anagonjwa anapotezaka kila kitu. Ndio maana unaona mtu anakuambia muuzishe ile parcela yangu ndauza ingine, na hajue kama atatoka mwa ile hospitali. Sasa mnamaliza yuzi anasema watoto yangu, lakini sijue kama ndatoka humu. Haleluya. Magonjwa ni kaburi ya pesa. Haionekanage kwenye iko naenda. Haivimbe mfuko. Maana hau benefit yake. Sasa mfungwa yeye havalake venye anapenda, hakulake venye anapenda, hatembeake saa yote, anatembeleaka kusaya mwenye anamfunga inakuwaka. Bwana asifiwe. Sifa kwa Bwana. Sikia niseme, mapepo zikikutawala, bakikutumia mapepo, maana pepo wanazituma na kuko mwenye anaenda tafuta zile pepo. Ukienda munganda utakutana mo mapepo. Bangandise bebiko hapa, mtakutana tu mapepo za mule mwenu. Haleluya. Ulishaamini, ulishaokoka, lakini acha niseme tu ni kitu kimoja. Shetani hakuwake na nini? Na mpaka. Hey. Yesu anafunga maombi ya 40 jours 40 nuits. Shetani anamkutana kule kwenye iko. Ndio maana na kweli nikwambie, wewe kama uko mfungwa usikuwe najitia moyo. Ndajiombea, ndajifungia. Hivi fungo biishe, ndajiombea, ndajifungia. Utahangaika, acha vile. Mtu mwe iko mprizo hawezi sema, mwenye iko nje ndio anamtoshaka mkasho. Ile ni maombi ya waporo, walishashindwa kuomba, wanaanza kuambia jiombe na weye, sina wewe uko na Mungu. Mfungwa hawezi kujifungula, lakini mweiko nje ndio anafungulake mwanafungwa. Tutakamata lawyer, tutakamata avoka kwa kuwa sisi hatujue kusamba. Ukisamba unasamba mbaya.
Si tu ba mama sasa wanaenda ku court au ku tribunal, wanachama na bashishe na wanani, wanawaza njo sheria. Bwana asifiwe. Njoo na huko anasema Mungu unaona hivi, utaniona kama unijibia hii mwaka, hauko sawa. Haleluya. Utazunguruka milima na milima, watakumwangia mai, utaingia milima ya mai, utafunga, utafanya 40 jours 40 nuits, utasema ngoja nifanye maombi ya Yesu. Utabakia vile vile. Vituruturu vitakubana sana. Buyuwai utashangala. Na haiko probleme yako, ni probleme ya bajakazi be munaona nabo. Ni probleme ya kanisa uliingiamo, ni kanisa ulianzamo. Ase no, ifo tufanye na we maombi ya siku 25, ndio Mungu atakujibia. Haiko vile. Wewe utafunga na unafungwa. Eske mimi nakukwaza lakini niko nakufundisha, wewe ndio unaendaka machumba cha maombi. Mtu ambaye anakuambia je vois des problèmes, ambia hayo maliza probleme ya uko naona mie niko naitembeana mimi sijue, wewe ndio uliona nitoshee kwayo. Sifa kwa Bwana. Mungu anaonyesha, Mungu ananionyesha papa, ndani mwako mna magonjwa. Kitu cha kwanza utamwambia unitoshe kwa hii. Wewe ndio uko nafani. Sasa yeye iko natembea hajue kama iko na magonjwa. Ule mama iko natembea, iko na waza anagonjwa, kumbe hagonjwa. Kisha biko banamuombesha maombi na maji, sijue maji ya jangwa na budongo ya jangwa sasa na hiyo na inawa. Siku moja nilikuwa kwa nyumba nikaona dada mwana akasema, mama nilipata budongo wapi? Mchango. Nikamwambia mama, budongo njoo taleta nini? Sasa njoo tani delivery. Budongo haitakudelivere. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Inabidi kuko mwenye iko na nguvu ya zaidi njoo anapata kukuombea wewe, na wewe pale pale unafanya nini? Unakuwa mzima. Acha nikwambie, ule mama alifanya nini? Alikuwa naombewa na mapastere wanakufa juu ya nini? Nguvu ze iko nazo njo zenye ziko nguvu kushindia wale mapastere. Wanamuniga usiku analala naanguka anafanya nini? Kisha anamwambia mama, niko nakuombea lakini niko nasikia sana kufa. Niko naanza mulaga. Ikaramusi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Abachezee kupepo, abachezee kwa kile kitu. Kila mtu leo anasema kufungula na ae. Nguvu gani uko nayo? Agano gani uko nayo? Bwana asifiwe. Hallelujah. Watoto wasaba baseva bakasema se bagombani, mapepo zilibatosha na manguo na kubalumiza. Mungu asifiwe juu habakukufaka. Bale wao wiko wanachukufia yao. Hasa bale mimi nauliza bale watu walikufa walienda kwa Mungu wala kwa shetani? Shetani ndo alikuwa anabashibebea hao. Sifa kwa Bwana. Ezika nakuogopesha. Niko nakufundisha ya kwamba kila siku unapoenda kanisani ujue ya kwamba ujiulize kwanza. Nani nataka niseme hivi, kila mwenye anakuongoza kwa najiuliza, eske huyu ni mtumishi wa Mungu, iko na nguvu za Mungu kweli? Hatuko sawa. Sasa pastor mwaka gonjwa akasikia na maproblema akasema kanisa mniombee na mimi sina nguvu tena. Hawakaanza ombea pastor, baba pastor wetu, kumbuka yompatie nyumba. Nyumba yake akupanga vrema, wanataka mfukuza baba yetu. Mapepo. Hallelujah. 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 Hapa unatafunguliwa, usirudie tena kule. Usitende dhambi tena.
Tunakuombea upate lare, sio nazipata unaanza kile tu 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 tu, unaenda munganda kwenye utakuwa unacheza na ujue uko unacheza. Zile pesa usizipate kwa jina la Yesu. Ninazikatala pesa zote zenye haziko za utukufu ya Mungu usizipate. Zisitese watoto wa wengine. Hapa papa uko na Mungu nipatie pesa. Kumbe uko na ushaona kadara kiko na kulomba iPhone. Unatesa bibi yako, ushindwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mfungwa wanampatia karobe, sema robe. Uliza aliye pembeni yako, robe gani unabeba? Ya orange, ya rouge, ya mauve, wala ya jaune. Bwana asifiwe. Mtu mwanafungwa kama anampatia robe kila kwenye wanakuambia se kale kama mama. Si ulimuona kale kapita? Kale kangoka mama hivi. Kaka shosha kashosha. Njoo jina balifanya nini? Balisha kuvalisha nini? Ule mama akafungwa na magonjwa, akafungwa na mapepo ya kutopata na chakula. Mwake mlikuwa mnanuka nini? Ndagara nini? Haiko ndagara bukavu, kabu chungu. Haiko ya Buvira. Ile ma trick track. En queen flam. Hagash haiponde gaze, haiponde makala, haiponde moto. Igisi liingia hata hivi nishasema ziisha ishi. Ziisha hivi. Ni chakula haina dépense. Amen. Bwana asifiwe. Mtu mwenye anafungwa anavalishwa kama nguo yenye haiko yake. Tabia yenye hauna unaanza ibeba. Haukulake kisu unapenda, hautembeake kisu unataka, na kulala haulalake kisu unataka. Haleluya. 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 Uko nalala saa mtu mwenye maombi na haufunge. Ni kusema ulipata makuta za murago, njoo naanza lala pale, na unalamuka na jikondante. Mungu anajua yote ila haijue. Mapepo njoo anajua ile hali. Hakimizi bakuwe na matela shitu kosa hayo hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mtu mwaiko na mapepo asiki yake. Sasa anakuambia bakia hapa sasa. Nishaona kama Pastor Moiza hana tena Mungu. Wewe uko nayo, enda nayo tuone. Hallelujah. Hallelujah. Mtu mwenye anafungwa vyenye mnamuonea yako kia kwanza hatowe sadaka. Ya pili anasema juu ya sadaka na hatowaki. Mwai kanisa biko wanalomba makuta za wapi? Yeye hatowake. Mtu anafungwa anayala umaskini. Kuna umaskini wa akili na kuna umaskini wa maisha. Sikia nikwambie, mtu mwenye anafungwa anakulisha watoto mubaya. Bo, utanisamee kama unakuwa na projet mnakulaka lukondi na mko na $1,000 munyumba, utakufa utaiacha. Na watoto watalala nini? Watalala njala, wanagonjwa bwakia sema mko mnafaa projet. Ingine watu ase watoto hawatasoma tuko mu projet. Kula shiba au nom de Jésus. Tuko tunafaa ekonomi yae. Hello. Mwezi wa 6 tunatafunga nini? Masomo, si vile? Nani mwiko nasomesha watoto kwa masomo? Mai mwaka. Atia mkono yule. Na mwiko nalipa tu. Ni wote. Ni wote. Sasa maraba hivi hamko mnakula. Sasa watoto wanafunga mkule. Nione kama mtapata zile makuta. Zinakuwaka. Sasa haleluya. No, tuko mu projet, watoto habana lazima basikule nyama. Nyama ya kombe ni ya $5 tu. Hata ya 2.5 mkule tu mwatie. Amen. Njoo watoto wote kila mtu atakuwa na wanamunyotea kadogo hivi.
Donge wanatia sasa mai apata hivi. Bakuli na yala mai. Mai sopo. Mai. Kisha ndio mko mnapuliza. Ndio mnapitisha. Mnapitisha. Umaskini ni mapepo ile. Kukula mbaya ni mapepo. Kuvala mbaya nao ni nini? Ni mapepo. Kama alo, kama utaona mtoto wako anajaa mapepo hapende mai. Hawa na wananawa passport na vile vingine. Yes, hakuna kuna haezi weza kufu, haezi wala hasa. Chame. Tena unamuona anajipodona waza linawa bongo. Jua iko na nini? Haleluya. Mina kwanza wewe na wewe humu haina shida. Mko na mapepo mtaanza nao kwa jina la Yesu. Haleluya. Salimia aliye pembeni yako. Sio umesikia vile? Utapona na utafunguliwa kwa jina la Yesu. Sema utafunguliwa na utapona kwa jina la Yesu. Utapona na utafunguliwa kwa jina la Yesu. Na niko naambia mtu mmoja utapona na utafunguliwa kwa jina. Uko naona mtu yuko na makuta, niko nauza viurube vya muveti vya desa desa. Ase ndio napendaka bongo, hauko mjakazi, hauko nani, hauko kichwa mapepo na yala. Sasa iko naona wengine sasa basi niloge, batakuloga hai. Si baloge wewe walitoka Dubai. Bwana si ndio vile? We uko na kamoya batakuloga, baloge mama Nadine mwaiko natoka Dubai vinayala mwake bamuloge. Wewe basi niloge ni juu ya kango kango bongo uko maskini. Naona jitosha mo. Mapepe kiala mtu mkichwa na kuvala havalake na kukula hakulake njo na kwa nakutana. Hey. Sasa niko nachunga tu basi niloge. Wewe nani? Ndio naona mtu iko na vitu vya mingi mka, iko na butike ya kabambi na kantine na kenkeri vyote iko navyo, lakini enda ona kwake Papa Prince. Sasa mtakula bishokolo vikianza na anaanzia pale. Sasa ninapenda legime tu. Mwahima siku tuko nakula legime. Sasa mna changer na some kisha après mnakula trick track. Par malchance mamako akipita kituku analeta vile vingine. Mimi sijue mwenyewe mnabisa vile vingine. Vifungo viko ngufu. Ndio unaona mtoto iko nakula na kisu pembeni. Uko nakula nini? Niko nakata nyama. Umaskini ni mapepo. Hallelujah. Uliza aliye pembeni yako. Na wewe utakamata kisu ngapi? Njoo ulo ukimwinvite kufete yako na jaribiwa. Yeye ndio atakuwa kwanza. Mnipishe niende. Iko sawa. Chakula na taisha. Tuachie hapa tuombe. Nisikwaze mtu hapa. Bwana asifiwe sana. Ambia aliye pembeni yako kuvala mzuri ni mzuri. Ni moja yapo ya kuokoka, moja yako ya kufunguliwa. Ni ukivala nani? Alo, ukiuza kanguo uliiguzia wapi? Uliacha munga?
Sasa wewe bakakuloga kuni? Kichwa yako ndio inayala mapepo. Takuwa navala hivi wasinione sana niko na makuta. Hauna, uko nazo mkichwa uko maskini. Haleluya. Haleluya. Salimia aliye pembeni yako. Esko unasikia ile kitu? Uliza, esko unasikia ile kitu? Marosi kwa nakulisha watoto mbaya. Ase mko mproshi. Haleluya. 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 Baba yangu ndio alikuwa ananiambia hivi, mtoto wangu sikuwa navala mbaya. Ukivala mbaya mangozi napigisha mtu. Nikamuuliza nini? Asekabi kwa banakimbiza mwizi. Bakikutana na vala mbaya, wewe ndio watapiga wanaacha mwizi.